Mimi sikuwepo mtandaoni kwa muda fulani, niliona nipumzike kidogo, maana niliona fedheha imenipata, aibu imenipata, nikajiona kama mtu ambaye hakuvaa nguo. Nikaona nipumzike kidogo, na nilipokuwa nimesamehewa nikaona nipumzike kidogo, lakini sikujua kama mnaniwazia mawazo mazuri. Sikujua kitu gani kinaendelea. Sikujua kitu gani kinaendelea. Ndio nikapigiwa simu nikajulishwa kwamba watu wanakutafuta huku, wana kitu chema. Zawadi ya gari hii mlioitoa sio tu msaada kimwili, bali ni ukumbusho wa wema wa Mungu, na inanitia moyo kukaa zaidi madhabahuni pa Mungu na kuifanya kazi yake kwa bidii zaidi. Kipekee kabisa ninashukuru sana dada yangu Resti Bura kwa kuitika na kulibeba wazo alilolisikia ndani yake. Mungu asikupungukie hata kidogo dada yangu katika uhitaji wako. Nashukuru sana dada Lilian Mwasha kwa kushirikiana pamoja na kamati yote ambao mmefanya kazi hii, na dada Resti akiwa kiongozi amewatangulia mbele yenu kuhamasisha watu waweze kufanya kitu kwa ajili yao. Tunawashukuru sana kwa kujitoa kwenu na kulisimamia jambo hili kwa jinsi Mungu alivyowaongoza. Mungu aikumbuke sadaka ya kujitoa kwenu.